Bana, one among the biggest story kuhusiana na mwonekano wa Harmonize ambapo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize pamoja na mwonekano wake mpya ambapo yeye ameweza kupost na akatuandikia caption ya kwamba ni upcoming ya albamu yake mpya. Sasa sisi tuna vile ambavyo tuna judge vitu, lakini kulingana na vile ambavyo Harmonize ameweza kutuonyesha kwamba upcoming ya albamu yake mpya itakuwa so hot na vitu vingine vingi ambavyo amevizungumza. Lakini sio yeye tu, pia na Mjerumani. Mjerumani ambaye ni moja pia kati ya meneja wa Harmonize ameeleza kabisa, akasema ya kwamba anasubiri kwa hamu hilo lingoma, hilo li album. Lakini muonekano, mimi nataka ni uzungumzie jinsi ambavyo watu wanachukulia muonekano wa moja kati ya vitu vingi ambavyo vitapatikana kwenye album ya Harmonize. Hapa sasa hivi tunazungumzia jinsi ambavyo anavaa na vile ambavyo atafanya, ataperform baadhi ya nyimbo. Yani kutakuwa kuna karaoke sound, kuna pia na sound nyingine nyingine na beats nyingine nyingine za kubanga za kawaida, yani atakuwa amemix kwenye album. Lakini alituahidi akasema album hii ni high school album music na anatamani iwe the high school kama ambavyo alikuwa anazungumza na sisi. Na sisi tunasubiria tuone mengi, tuone je, ni kweli ni high school album ama ni zile tu mbwembwe, alafu at the end tunaona hamna jipya. Sasa Harmonize katika story yake amepakia akiwa ameandika caption hii hapa. Kwanza amecheka, afu akasema "My album got me this mood", afu akaweka vimoji vya kucheka akasema "When I see them karaoke sound", ndivyo ambavyo akamalizia. Sasa sisi tunapata picha kamili, kuna mawili, yamkini kweli ikawa mapenzi ya Kajala na Harmonize yameisha, ama ikawa hajaisha, ni kiki za kuweza kusimamisha hii album yake na vitu vingine vingi ambavyo sasa hivi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize, lakini pamoja na Kajala. Lakini sasa vile ambavyo muonekano wake sasa hivi na jinsi ambavyo hii album inaenda kupikwa, kwanza kuanzia shooting na vitu vingine vingi ambavyo vina take place kwenye hii album. Sisi tunaisubiria kwa hamu kwa sababu tunatazamia mambo mengi sana juu ya hiki ambacho Harmonize anaenda kutupikia, kwa sababu hatujawahi kuzoea kuona vitu kama hivi. Sasa jinsi ambavyo amevaa, muonekano wa appearance, yani kama wale watu wa zamani zamani fulani hivi, yani kiukweli designer amempatia, na kama basi ngoma zote zitakuwa zina ubunifu wa hali ya juu na kutakuwa hamna sampling za baadhi ya nyimbo za watu ama beats za watu, basi tumtegemea Harmonize kumuona kwenye moja kati ya wasanii ambao watakuwa wako kwenye listi ya nominated artist ambao watawania zile tuzo za Grammy, moja kati ya tuzo ambazo wasanii wengi sana hapa kibongobongo wanazitamani, lakini pia vigezo na masharti huwa vinatakiwa kuzingatiwa ili basi msanii uwe nominated kwenye tuzo za Grammy, lakini at the end of the day uje uchaguliwe pia watu wakuone kwamba yes, you deserve it. E bana, mambo ni mengi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini katika yale mambo mengi sisi tunakuchagulia yale ya muhimu kama history ya Harmonize kuweza kututupia muonekano wa High School Music album, lakini pia akatujuza akatuambia kwamba mmoja kati ya kitu ambacho yeye mwenyewe hasubiri, yani ana hamu, ana ule mhaho wa kutamani kuona ni moja kati ya nyimbo ambazo zitapatikana, lakini ziko in karaoke sound. Tunasubiri kwa hamu hata na sisi, kwa sababu tuliona alijitahidi, alifanya vizuri kipindi kile, lakini vipi sasa hivi itakuwaje? Mimi ni Entertainer wako ni cha muhimu, fanya kusubscribe channel yetu ya YouTube ili usipitwe na update news kama hizi kuhusiana na Harmonize, High School Music album, albamu yake mpya, update mbalimbali za wasanii hapa hapa. Lakini pia comment yako ni ya muhimu kuhusiana na muonekano, kama design fulani hivi anataka kutuleta, kwa sababu alisema itakuwa ya kitofauti. Si tunasubiri tuone yaliyomo yamo ama yanaongelewa tu. Bye bye.